Wanaotoka maeneo mbalimbali kutoka mikoani na wale wanaotokea Kenya kwa kutumia haya magari tunaita shuttle. Eneo la tatu, mara nyingine pia wanakujia katika kiwanja kidogo cha Arusha Airport. Kwa haya ndio maeneo muhimu matatu ambayo wageni wetu wanaingilia na kutokea. Sasa hao wageni wanapokuwa hapa katika kozi zao wana kitu wanachoita field visit, yani wanapotembelea miradi mbalimbali au shughuli mbalimbali katika kipindi hiki cha wiki 2 au wiki 3. Kwa hiyo naye mratibu wa kozi kitu anachofanya cha msingi ni kwamba anapanga na sisi uhitaji wa usafiri wao, lini atahitaji usafiri, aina ya usafiri, kwa maana idadi ya watu walioko kwenye kozi. Kwa kutokana na uhitaji wa usafiri wenyewe na katika maeneo wanayoendea, basi sisi tunapanga kutokana na ule uhitaji. Na mara nyingi kwa wanatoka kwa kati ya siku moja, na kwa kozi fulani fulani pia wanatoka kwa muda wa siku 3. Wanaweza kwenda Ijumaa na kurudi Jumapili. Hii ni kozi ile ambayo hasa inahusu masuala zaidi ya mazingira. Kwa zote zile kozi zile zetu za wiki mbili mbili, kuna wengine wanakwenda Tengeru, kuna wengine wanakwenda Arusha, wengine wanakwenda hapa Makumira. Basi ni maeneo mafupi, mara moja moja pia wanakwendaga Moshi. Usafiri huo tunapozungumzia tu kuhusu wanakozi, pia wanapougua tunawapa usafiri kutokana na matatizo ambayo mtu anayo au ugonjwa ambao mtu msibu katu. Kama ni masuala madogo au ugonjwa mdogo tunakimbiza hapo Usa River. Na kama ni swala ambalo kidogo linahitaji uangalizi mkuu tunapeleka katika jiji la Arusha. Kuna hospitali ambazo huko tunawapelekea wagonjwa kutibiwa. Kama swala ambalo kweli hiyo ni mara lakini inajitokeza mara moja sana. Kama swala ambalo haiwezi kuhudumiwa au kutibiwa katika jiji la Arusha, then tunapeleka katika hospitali ya KCMC huko Moshi. Ile kwa ajili ya kuugua inatokea mara moja sana. Usafiri wetu pia unahusu kuhusu watoto wafanyakazi wanapokwenda mashuleni, asubuhi tunawapeleka na jioni tunarudisha. Usafiri pia unahusu hata wafanyakazi wanapokuwa wanaugua. Kwa hiyo wakati wanapougua tunatoa huduma ya usafiri kutokana na uhitaji au kutokana na tatizo la mtu. Kama ni swala ambalo linahitaji tiba ambayo sio inahitaji uangalizi mkubwa, basi tunampeleka hapo Usa River. Zungumzia masuala ya tiba. Baada ya masuala ya tiba kuna uhitaji pia usafiri tunaotoa pia kwa ajili ya uhitaji wa mipango mbalimbali ya shughuli zinazohusu masuala ya utawala. Kwa mfano kuna shughuli za kwenda benki, tunatuma pia usafiri. Kuna shughuli za kwenda kununua tiketi za walimu wetu wanaosafiri, wanaofundisha. Tunakwenda pia uhamiaji, ofisi za uhamiaji na shughuli mbalimbali za malipo mbalimbali kama vile vya umeme au malipo mbalimbali yanayohusiana na masuala ya NSSF. Hayo yote tunatumia usafiri kwa kitu tunacho shughuli zetu za kila siku. Kwa hiyo na usafiri, sehemu nyingine ya mwisho ni kuhusu iwapo mtu ana hitaji lake mwenyewe, tunaita hitaji la binafsi. Fursa hiyo pia iko. Tunachofanya ni kwamba kwa wageni wetu tunatumia madereva wetu na gharama ni dhahiri inajulikana. Na kwa watu wetu ambao ni wafanyakazi wenzetu, tunaweza kusema wao kuna bei yao maalum. Wanachokifanya ni kwamba wanatafuta dereva na sisi tunatoa gari kwa bei ambayo hata dereva hata yule anayekodisha gari anafahamu yeye mwenyewe. Na bei zetu zote zimeorodheshwa katika course catalog. Na katika course catalog na nyingine ziko kwenye staff manual. Kwa hiyo na tunatoa usafiri pale ambapo usafiri unapatikana na hauingiliani na shughuli za center. Hayo ndio maeneo makuu zaidi ambayo kwa hiyo tunatoa usafiri. Labda tuseme aina ya magari tulionayo. Sisi tuna magari 7 kwa sasa hivi. Tuna basi moja, tuna lori moja. Basi hilo lina beba watu 30. Lori ni kati ya tani 3.5. Alafu magari yaliyobakia ya matano ni Land Cruiser. Tuna madereva 6. Sisi tunatuma madereva kununua katika maeneo mbalimbali kutokana na ule uhitaji wao. Wanapoleta store ndio sasa inapeleka na inasambaza kutokana na Na wale watumiaji. Kwa vile watumiaji, sio tuweze kusema inasambaza saji, tunasema kwamba store inatoa kutokana na maombi ya wale watumiaji, na watumiaji wanatoka idara mbalimbali. Kwa hiyo wao watakuwa wanatuweka katika mfumo wao wa kuposti, na kila anayetumia kuna namna ambayo inapostiwa na inakwenda katika eneo husika. Kwa hiyo lengo kubwa la bohari ni kuhakikisha kwamba mali iko kwenye bohari kwa wakati unatakiwa, ni kuhakikisha kwamba mali imekaguliwa, na kuhakikisha kwamba mali, rekodi zote zilizoko pale store zinawekwa pasipo upotevu wa aina yoyote au pasipo kuwa na hasara ya namna yoyote. Pia pale store kuna store wana kitu wanaita, wanafanya stock taking. Stock taking inafanyika mara mbili kwa mwaka. Mara moja inafanyika katika mwaka kuangalia kwa je, mali iliyoko katika bohari iko salama? Je, inakwenda sambamba pamoja na vitabu? Je, kuna kasoro zozote au kuna upotevu wote wa mali? Basi hiyo pia ni kitu ambacho wanaangalia. Mwisho wa mwaka pia wanaangalia tena, wanafanya mahesabu ya mali ili kuangalia kwa je, thamani ya store ndio hivi ilivyo kwa namna gani. Kwa hiyo wanathamanisha na kuangalia pia je, kazi ilivyokwenda katika ile miezi 6 baada ya stock take iliyofanyika mwezi wa 7. Je, kuna upotevu wote? Kuna kitu chochote ya kurekebisha? Na pia wanaangalia kwa je, vitu hivyo tunavyoviweka ndani ya store, je, vinapaswa kukaa kwa muda huo au kuna vitu vimekaa kwa muda mrefu? Sasa kama kuna vitu vimekaa kwa muda mrefu, pia wao wanatoa ushauri kwamba jamani, vitu hivyo yamkini ni vizuri kama vikiuzwa kwa sababu vimekaa kwa muda mrefu. Kwa hiyo store kazi yake hasa ni kutunza mali ya shirika baada ya kuletwa pale, ili watu wasikose. Na mali ambayo kuna aina mbalimbali ya mali, kuna vifaa kama vile stationery, kuna vifaa vya ujenzi, na pia kuna vyombo vya kutumia na kuna vipuri vya magari. Haya ni baadhi ya vitu vichache ambavyo naweza kusema, lakini ndivyo ilivyo.
Jina langu naitwa Mwalimu Joachim Kisanji, ni mwalimu wa Kiswahili hapa TCDC. Katika chuo chetu tunatoa kozi za kawaida na kozi maalum. Kozi za kawaida zimegawanyika katika makundi matatu. Kozi ya kwanza ni kozi ya msingi au Swahili Beginners, kwa watu ambao hawajui kabisa Kiswahili. Kwa hiyo mtu anatoka labda Ulaya au nchi ambayo haizungumzi Kiswahili na anafika hapa. Kwa hiyo ndani ya kipindi cha wiki 3 anakuwa amepata kozi ya msingi ambayo anaweza kuitumia katika jamii ya Kitanzania. Anaweza kwenda sokoni kununua mboga, anaweza kupanda daladala, anaweza kuuliza njia, anaweza kupata vitu vya msingi vyote. Anaweza kuuliza mahali wapi, anaweza kufanya shughuli mbalimbali, hata kumwelekeza mtu kufanya kitu kidogo bila wasiwasi yoyote. Na kozi hii ni ya wiki 3 au ya wiki 2 kwa wale ambao tunasema wana uwezo mkubwa wa kujifunza, hasa hasa kwa vijana. Kijana anaweza kujifunza mara nyingine kilugha kwa haraka zaidi kwa sababu kichwa chake bado hakijapata vitu vingi, na kwa hali hiyo anaweza kuelewa haraka na kwenda kufanya mazoezi kwa urahisi zaidi kuliko watu wenye umri ambao umeenda kuanzia miaka 45 kwenda juu kidogo, kujifunza lugha kunakuwa ni polepole. Kozi ya pili ni kozi ya kati au Swahili Intermediate Course, na kozi hii pia kozi kuu inachukua wiki 3 kama ilivyo kozi ya kwanza, lakini pia tuna kozi ya wiki 2 kwa wale wanaojifunza haraka haraka. Na mtu ambaye anastahili au anafaa kwa kozi ya pili ni yule ambaye tayari amepata kozi ya msingi. Tunafurahi zaidi mtu ambaye amepata kozi ya msingi hapa kwetu kwa sababu tunakuwa kama tunaunganisha na watu ambao wamepata Kiswahili hapa na pale, ndio naye tunaweza tukamvuta kafikia kwenye kiwango hicho cha kozi ya pili, halafu na kuendelea naye kufikia kiwango kamili cha kuwa ni msemaji wa kati. Na mtu wa aina hii anakuwa na uwezo wa kuzungumza Si kwa sentensi. Sasa ana uwezo wa kuzungumza kwa aya nzima, anaweza akatoa maelezo kwa kina, anaweza kwenda kituo cha basi kuuliza basi hili linakwenda wapi, je, nitapata tiketi, tiketi inauzwa kiasi gani, kama unaweza kupunguza bei kidogo. Kwa hiyo mambo kama hayo yanaweza kuwa ni ya msingi sana. Ukiachilia mbali masuala hayo, pia anaweza kujua masuala ya uchumi kidogo, anaweza kujua mambo ya kujitambulisha, mambo ya ofisini kidogo, na pia anaweza kuhudhuria mikutano katika ngazi mbalimbali za kijiji au ofisini na kuweza kufuatilia yale mazungumzo kwa vizuri zaidi kuliko yule mtu wa ngazi ya kwanza. Na baada ya kozi, kwa hiyo mtu huyu kati ya kozi ya kwanza na kozi ya pili tunatarajia kuwe na ingalau kipindi cha wiki cha miezi mitatu, kima cha chini kabisa miezi mitatu. Lakini katika kipindi hiki cha miezi mitatu awe anaitumia lugha ya Kiswahili. Si kana kwamba utoke hapa kozi ya kwanza uende ukalale nyumbani au usafiri uende Ulaya ukae miezi mitatu urudi bila kutumia, hapo Kiswahili chako kidogo kitakuwa na upungufu wa msamiati. Kwa sababu katika jamii unapozungumza na watu mbalimbali unakifanya Kiswahili chako kiwe bora zaidi kwa kuongeza msamiati ukiwa unatumia sarufi ya msingi ambayo umejifunza. Na jinsi mtu anavyozidi kukua katika lugha, atafika mahali ambapo anajiona kabisa hawezi kuelezea kitu fulani. Kwa hiyo tunaona huyu tayari ameshafika kuingia kwenye ngazi inayofuata. Na hali kadhalika baada ya kozi ya pili tuna kozi ya tatu ambayo nayo inachukua kipindi cha chini zaidi miezi mitatu kabla ya kuja kuanza kozi ya tatu, nayo kwa kawaida inachukua wiki 2. Na kozi hii pia tunatarajia huyu mtu ni kama kujiweka sawa na kusafisha mabonde mabonde yaliyobakia na vitu ambavyo ameshindwa kuvielewa wakati wa mazungumzo na wenyeji. Kwa sababu mtu wa ngazi ya tatu tunasema huyu anatakiwa awe msemaji wa ngazi ya juu. Hawezi kuwa msemaji kama mzawa. Kufikia kwenye ngazi hiyo inahitaji huyu mtu awe amebobea kidogo, amekaa kwenye mazingira wenyeji. Kuna watu ambao wanaweza kufikia hiyo ngazi, wanaita superior. Kwa hiyo mtu wa ngazi ya superior anazungumza kama mzawa, ana lafudhi ya wenyeji na ameshaacha kutumia lafudhi ya wageni. Kwa hiyo huyu anakuwa na ngazi ya tatu. Kwa hiyo hizo ndio kozi za msingi tunazozitoa hapa TCDC. Nje ya kozi hizo tuna kozi maalum. Tunaposema kozi maalum ni zile kozi ambazo mtu anaomba, au tunasema tailor-made courses. Kwa hiyo mtu anakuja na mahitaji yake, anasema, jamani, mimi ninahitaji kujifunza Kiswahili kwa sababu ninataka kwenda kufundisha au kufanya kazi hospitali na sina muda. Kwa hiyo huyu tutampa Kiswahili kulingana na mahitaji yake. Pia kati ya hizi kozi maalum, kwa miaka ya hivi karibuni tumeanza kupata vikundi mbalimbali kutoka vyuo vikuu, hasa kutoka vyuo vikuu vya Marekani na Ulaya, ambao wanafunzi wao wameshasoma Kiswahili kule, wengine hawajasoma lakini wengine wako wameshasoma, na hawa wanahitaji kuongeza viwango vyao vya uelewa au katika matumizi ya Kiswahili. Watu hawa wanapokuja, tunawapa kozi kulingana na mahitaji yao. Kwa kawaida wanakuwa wametuma mahitaji, kwa hiyo tunaweza kuandalia vitabu kulingana na mahitaji yao, na ratiba yao inakuwa tofauti kwa sababu lazima uhakikishe kuwa ndani ya kipindi au muda aliyoomba huyu mlengwa apate kile anachokihitaji. Kama amekuja hapa akiwa na ngazi ya kwanza au ngazi ya kati, basi baada ya kumaliza lazima awe amepanda ngazi Labda amefikia ngazi ya advanced au ngazi ya juu kwa watu wanaojifunza lugha. Kwa hiyo ni kazi ya kufanya mazoezi, na haya mazoezi si ya kusoma tu kidarasani. Tuna mazoezi ya kwenda kutembea, kuzungumza. Kwa hiyo mazoezi mengi yanakuwa ni ya kutumia lugha na si ya kusoma lugha, kwa sababu kusoma ni rahisi, lakini kutumia, hapo ndipo shughuli inapoanzia. Aidha, kuna wengine wanaokuja kwa mahitaji maalum ambao hawajajifunza kabisa. Kwa hiyo nao tunawapa huduma kulingana na mahitaji yao. Hapa kwanza lazima kuwe na mahitaji, halafu sisi tunaandaa material kulingana na mahitaji yao, na baada ya kuandaa wakija tunafundisha, na hiyo nasema oh, sasa hiyo inatutosha. Na katika tathmini zetu zote hatujapata tathmini ambayo mteja amelalamika kuwa oh, nimefika pale sikufundishwa kama inavyotakiwa au sikupata ninachokihitaji. Kwa hiyo kwa kusema hivyo, nasema mpaka sasa ninaona chuo chetu kinatoa zao au mazao yaliyo bora zaidi kwa watu wote wanaokuja hapa kujifunza Kiswahili, na hata wale wachache ambao wamepitia kujifunza Kiingereza katika kozi ya kwanza, nao wametoa tathmini nzuri sana.
Every night in my dreams, I see you, I feel you. That is how I know you go on. Far across the distance and spaces between us, you have come to show you go on. Near, far, wherever.